Na somo letu linazungumza namna ya kuharakisha mafanikio ya kifedha. Namna gani ambavyo unaweza ukaharakisha mafanikio yako ya kifedha. Sasa kabla hatujajifunza hivi vitu kwa dakika chache, na nitakuwa na pointi chache, ninatamani kwanza tufanye zoezi kidogo. Hili zoezi litatufurahisha, litatuchangamsha kitu fulani. Hivi hivi ambavyo tumekaa, tutasimama. Sasa ambao mko huko nyuma, naombeni mtaangalia hii hapa meza. Sawa? Ni kamchezo kachekechea. Sawa kaka? Sasa naombeni ninyi mnielewe ili hao watu wa huko tukianza hili zoezi walifanye vizuri. Sawa? Tulivyozunguka hivi huu mduara, tutasimama baadaye. Nataka nikisema moja, unanyosha hivi mkono wako wa kulia, kile kidole cha wewe unanyosha hivi pap. Alafu nikisema mbili, unachukua mkono wako wa kushoto unaweka juu ya kidole cha mwenzako hivi pap, kwa juu au kishiki. Alafu nikisema tatu, ndo mchezo wetu ulipo. Unahakikisha wewe huo mkono wako ambao umeweka juu ya kidole cha mwenzako unakishika kile kidole. Wakati huo huo wewe uhakikishe kwamba huyo mwenzako hakukamati. Sawa? Kwa hiyo wewe unahakikisha kwamba unamkamata, yeye hakikisha kwamba afanyeje? Hakukamati, si ndio? Basi naombeni sisi hapa hii meza tusimame, alafu watu wa huko mtaangalia, alafu baadaye tutafanya wote. Naombeni tusimame. Sasa dada utabidi usogea hapa kidogo. Tunaangalia hapa, si ndio? Haya. Moja. Haya, mkono wa kulia. Haya, meza mnaelewa vizuri sana. Ndio kaka, uko umepatia. Mbili. Nachukua mkono wako huu. Sasa huu usiushushe. Na wewe unaweka kwa huyu mwenzako. Unaona? Sasa unaona wewe, hii kidole kimekaa hivi. Hii kuna kiweka hapa hivi. Alafu wewe hivyo hivyo. Yaani tulivyokaa hivyo kwenye mduara, unaona wewe hicho umekiweka hivyo. Kwa hiyo wewe mkono wako wa kushoto huu unaweka hapa juu. Wewe utakisha unatoa mkono wako haraka, si ndio? Haya. Sasa tushushe, alafu tunaenda moja mpaka tatu, moja kwa moja sisi. Haya. Tumeelewa, si ndio? Moja, mbili, tatu. Haya. Naombeni wote tusimame. Naombeni meza. Haya, mkono wa kulia kila mtu amenyoosha, si ndio? Mbili. Haya, nione mpaka kwenye mbili. Kama hakuna mwenzako wa kushoto, haina shida hata kama mkiwa wawili. Hii meza mmeelewa vizuri somo. Safi sana. Aha. Ya, mpaka hapa kwenye mbili naona wote tumeelewa. Sasa tushushe ili twende moja mpaka tatu. Hii ilikuwa ni demo. Haya, tunaanza sasa zoezi letu. Sawa? Moja, mbili, tatu. Naomba kama umeshikwa, kama umekamatwa au umekamata uendelee kusimama. Ambaye hajakamata wala hajakamatwa akae chini. Aha.
Nimemkamata kwa sababu nilikuwa niko speed zaidi ya yeye, nilikuwa niko sharp.
Alikuwa yuko speed. Safi sana. Asante sana. Aha. Hii meza.
Mwanangu
Kwa nini?
alikuwa ananiwahi.
Vizuri sana. Nani anajibu tofauti?
Nimekamata story kwa speed.
Wala hawajakamatwa, si ndio? Alafu wachache sana wamekamata, alafu waliokamatwa pia ni wengi. Sasa ngoja niwaambie, tunapokuwa tunazungumzia biashara pamoja na fedha, watu wengi sana tunaingia kwenye biashara alafu tunacheza mchezo au tunafanya biashara kama game. Tumepata maelekezo, tumefanya demo na tunafanya biashara kwa muda mrefu, lakini wengi tunaishia kutokamata wala kutokamatwa. Unafanya biashara miaka mitano, ndani ya miaka mitano unaishia kula, unaishia kupata pesa ya kula pamoja na kulipa kodi. Hakuna utofauti wowote ule ambao unauonesha, ambao unakutofautisha hata na mtu mwingine ambaye hafanyi biashara kama ya kwako. Haukamati wala ufanyiji, Haukamatwi. Unaishi shida ni nini? Tutazitaja baadaye. Wachache sana ndio wanakamata. Wamesikiliza maelezo, wamekuwa na spidi, alafu wamekuwa na timing ambayo ni nzuri. Anajua kabisa mimi hapa nikiweka mtaji wangu nitakamata. Hapa nikiachana na huu mkono nikafocus na huu nitakamata. Hapa nikidili na huyu mteja nitamkamata na nitatengeneza faida ambayo ni nzuri. Sasa ngoja niwaambie kwenye mafanikio ya kifedha. Watu watatu, natolea mfano wa watu watatu wanaweza kuwa wanafanya biashara moja. Alafu mtu wa kwanza akawa anapata faida, tunazungumzia faida, akawa anapata faida labda shilingi milioni 2 kwa mwezi, hiyo ni faida. Alafu wakati anapata faida ya milioni 2 kwa mwezi, matumizi yake kwa mwezi ni shilingi 2,500,000. Ina maana huyu mtu ambaye anapata faida ya milioni 2 kwa mwezi, ambayo ni mapato ambayo tunaweza kusema ni mapato nini? Mapato makubwa. Lakini anapata faida ya milioni 2 kwa mwezi, anatumia shilingi 2,500,000. Ina maana milioni 2 ambayo anaipata kwenye biashara yake haimtoshi, inabidi akakope. Akishakopa anakidhi mahitaji yake yale ya kawaida, labda kwa mfano anaishi kwenye nyumba ambayo kodi ni kubwa, anafanya starehe nyingi sana, labda kwa mfano ana gari la mkopo. Kwa hiyo inafanya kile kipato ambacho anakipata inabidi akope tena ili aweze kumaliza mwezi. Alafu kuna mtu wa pili ambaye yeye kipato chake anapata labda shilingi 1,500,000 kwa mwezi. Huyu anapata 1,500,000 kwa mwezi, alafu anatumia 1,500,000 yote kwa mwezi. Yeye hakopi, lakini hana pesa ambayo inabaki kwa huo mwezi. Hii ndio watupo watu wengi sana. Hatukamati wala hatufanyeje? Hatukamatwi. Tunapata 1,500,000 kwa mwezi na yote tunaitumia. Mtu wa namna hii anaweza akajihisi, wengi wao wanahisi wako vizuri kifedha, lakini likitokea janga dogo tu, kwa mfano kipindi cha corona, biashara nyingi zimefungwa au wateja wamepungua, mtu wa namna hii anashuka, anaenda kuanza na moja au anarudi kwenye sifuri, anaanza kuombaomba. Kwa hiyo huyo mtu mara nyingi wanajionaga huwa wako safe, kwa sababu anajua mwezi ujao nitapata tena 1,500,000. Lakini miaka nenda rudi huwa hapigi hatua kubwa kwenye maendeleo ya kifedha, kwa sababu kinachoingia ndio kinachofanyaje, kinachotoka. Alafu kuna mtu wa mwisho ambaye mwanzoni huwa anachekwa, kama ni kwenye eneo la kazi huwa anachekwa, anaitwa ni bahiri, anaitwa ni mtu wa budget, anaitwa hajipendi. Yeye anaweza akawa anaingiza shilingi 1,000,000 kwa mwezi kama faida au mshahara. Alafu kwenye ile 1,000,000 anajibana, anatumia 700,000. Akishatumia 700,000, ile 300,000 ambayo inabaki kwenye 1,000,000 yake anaenda kuiwekeza au anairudisha kwenye mtaji wa biashara yake. Huyu mtu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, yeye kwanza hana mkopo, hana madeni, lakini biashara yake inazidi kukua. Alianza na mtaji ambao ni mdogo, ile faida ambayo anapata anairudisha kwenye biashara, faida ambayo anapata sehemu nyingine anawekeza. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa Mwekeza. Si tunakifahamu, si ndio? Ni product ya Vodacom, si ndio? Sasa huyu mtu kwa sababu yeye kipato chake ni cha kawaida, lakini ile pesa ambayo anaipata ana reinvest kwenye biashara yake na kuwekeza sehemu nyingine kama Mwekeza. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kipato chake kinazidi kupanda. Mwaka wa kwanza umeisha, alianza na 1,000,000, imekuwa 1,300,000, imekuwa 1,600,000, imekuwa 1,900,000, imekuwa 2,000,000. Baada ya miaka 5 huyu mtu atakuwa na biashara ambayo ni kubwa, atakuwa na miradi na uwekezaji mwingine kuliko yule mtu ambaye alikuwa anajidai kwamba hana madeni, lakini pesa ambayo inaingia ni pesa ambayo inaisha. Sasa hebu jitathmini wewe kwa sasa hivi, kwenye hayo makundi matatu, uko kundi gani? Wengi tuko kundi namba 2 kama sio kundi namba 1. Tuna madeni japokuwa tunafanya biashara. Hatuna uwekezaji wowote wala kipato chetu hakikui japokuwa tunapata faida ambayo ni nzuri. Sasa ni lazima uame kutoka kwenye hayo makundi mawili ya kwanza Uende kwenye kundi la tatu ambalo ndio kundi ambalo litakusaidia kuweza kuharakisha mafanikio ya kifedha. Na ili uweze kwenda kwenye kundi la tatu, hata kama una kipato ambacho ni kidogo, hata kama una kipato ambacho ni cha kati, hata kama unatengeneza faida ambayo ni kubwa, ili uende kwenye kundi la tatu kuna mambo makubwa matatu ambayo inabidi uyafanye. Jambo la kwanza, inabidi utengeneze mpango mkakati au malengo makubwa ya kifedha. Inabidi utengeneze mpango mkakati au malengo makubwa ya kifedha. Kwa Kiingereza tunasema unatengeneza roadmap. Unatengeneza ramani yako ya kifedha. Unapokuwa unafanya biashara, kama unatamani kuweza kuharakisha mafanikio ya kifedha, ni lazima uwe na mpango mkakati. Ujue mimi ninafanya biashara, lakini kwa mwezi ninatafuta shilingi kadhaa. Labda mimi nafanya biashara, lakini kwa mwezi natafuta shilingi milioni 1. Mimi nafanya biashara, lakini kwa mwezi natafuta shilingi milioni 2. Mimi nafanya biashara, lakini kwa mwezi natafuta shilingi milioni 10. Kwa nini unapaswa kuwa na roadmap au hayo malengo? Yanakusaidia kwenye vitu vingi. Jambo la kwanza, yanakusaidia kuweza kupambana na kuongeza nguvu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye anafanya biashara alafu anajua anatafuta kiasi gani kwa mwezi, juhudi zake ni tofauti na mtu ambaye anafanya biashara lakini hajui anatafuta kiasi gani kwa mwezi. Yaani wewe ukiweka malengo kwamba mimi kwa mwezi nataka niingize faida ya shilingi milioni 5, nguvu zako, namna ambavyo unawasiliana na wateja, namna ambavyo unatafuta wateja, namna ambavyo utakuwa makini na biashara yako ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye anatafuta kiasi chochote kile cha pesa. Ngoja niwatoe kwenye pesa kidogo, niwapeleke kwenye mifano mingine. Mtu ambaye anatafuta, mwanafunzi ambaye anasoma ili aweze kupata division 1 ya tatu, juhudi zake ni tofauti kabisa na mwanafunzi ambaye anasoma ili asipate zero. Mwanafunzi ambaye huwa anasoma ili asipate zero, yeye akishasoma labda mfano mdogo ambao wote tunaukumbuka, akishasoma what is biology, biology is the study of living things, akarudia mara tatu ikakaa kichwani, anasema hii nimeipatia. Akajifunza characteristics of living things, death, sijui kupumua nini. Akishajifunza hizo, akaenda tu kwenye kitu kingine akajifunza what is photosynthesis. Anasema bwana, hivi vyote vitatu kweli kisitoke hata kimoja kwenye mtihani. Analala. Anajua kabisa hapa ni uhakika atapata angalau 21 ambayo ni D. Sijui kama siku hizi bado ni D. Lakini mwanafunzi ambaye anasoma ili apate division 1 ya tatu, akishasoma topic ya kwanza akaelewa, atasoma tena topic ya pili, atalala usiku, ataamka kujikumbushia na atajipa maswali. Juhudi zake zinakuwa ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye anasoma ili asipate zero. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa una malengo makubwa ya kifedha, juhudi zako zinakuwa ni tofauti na mtu ambaye hana malengo kabisa. Sasa leo ninakupa kazi. Kuna watu ambao watapewa zawadi kwa sababu wamefanya vizuri hapa, si ndio? Wewe nenda uandike malengo. Kwa mfano kama ulikuwa unaingiza shilingi milioni 2 kwa mwezi, nenda udabo malengo yako, useme sasa hivi mimi nataka niwe naingiza shilingi milioni 4 kwa mwezi. Utaona namna ambavyo juhudi zako pia zitaongezeka. Lakini jambo la pili, unapotengeneza roadmap, akili yako inaanza kukuonesha fursa mpya. Yaani kama kuna watu waliwahi kutafuta kazi, unapokuwa unatafuta kazi labda mshahara wa shilingi 300,000 kwa mwezi, utakuwa unashangaa matangazo ambayo utakuwa unayaona ni matangazo ambayo mshahara ni shilingi 300,000. Ukipanda kidogo ukisema mimi sasa hivi nataka kutafuta kazi ambayo mshahara ni shilingi milioni 1, utashangaa matangazo ambayo unakuwa unayaona ni ya shilingi milioni 1, kwamba mshahara shilingi milioni 1. Hapo inawezekana hujanielewa vizuri. Leo ukipanga kwamba mimi ninataka ninunue gari Nissan Dualis nyeusi, ukaweka kichwani mwako kwamba sasa mimi Nissan Dualis nyeusi kwa kweli naipenda, ni kwanza jinsi kalivyo, Sio kubwa, sio dogo. Alafu mtu mwingine anaweza akajua pia kipato chako kwamba ni kidogo au ni kikubwa, kwa sababu ni kagari ambako hata mtu mwenye kipato kikubwa anaweza kaendesha. Ukishatamani ile Nissan Dualis nyeusi, utashangaa umemaliza hapa seminar, umetoka tu hapo nje, umefika tu pale parking, unashangaa mbona hizi Nissan Dualis nyeusi ndio nyingi hapa nje? Umetoka umepanda daladala pale, unashangaa kila ukichungulia tu hivi dirishani unaona Nissan Dualis nyeusi hii hapa. Haujawahi kusalimiwa na mtu ambaye anaendesha Nissan Dualis, lakini utashangaa hiyo siku ndio umefungua tu hivi unashangaa na kuongea, hai mzima, umetoka wapi? Sio kwamba mwanzoni hawakuwepo, lakini ni kwa sababu haukuzingatia, haikuwa kwenye lengo lako. Unatoka hapo unashangaa umeingia Instagram, na inawezekana ukaingia pale ukasearch labda page mbili ambazo zinauza hayo magari. Utashangaa baada ya hapo unaanza kuona yale matangazo ya sponsored ads yote ambayo ni ya nini? Nissan Dualis. Tena unakuwa unaona zile nyeusi. Ndivyo namna ambavyo akili zinafanya kazi. Ni hivyo hivyo hata kwenye eneo la fedha. Haishii kwenye vitu ambavyo tunavitamani kwa nje. Ipo pia kwenye vitu ambavyo tunavitamani kwenye eneo la fedha. Weka malengo makubwa kiasi cha pesa ambacho unakitamani, utaanza kuona namna. Wewe fikiria, alafu utaanza kuona namna, ile namna utaanza kuifanya. Jambo la mwisho kwenye roadmap, kwa nini uwe na roadmap kwenye eneo la fedha? Roadmap inakufanya uweze kuvuta nguvu ya ziada. Kwa wale watu ambao tunafuatiliaga mashindano ya Olympic, mimi nafuatiliaga mashindano ya Olympic. Kwenye Olympic kuna mtu anaitwa Usain Bolt. Mmewahi kumsikia, si ndio? Yule ndio binadamu ambaye watu inasemekana kwamba ndio mwenye spidi kuliko wote duniani. Sijui kama kuna mtu ambaye sasa hivi ameshavunja rekodi zake kwa hivyo karibuni. Lakini mimi nilianza kufuatilia yale mashindano ya Olympic, nikaja kugundua kumbe Usain Bolt mara nyingi anakimbia mita 100. Yaani mita 100 ni kama kutoka kwenye goli moja la uwanja mpaka goli lingine la uwanja. Sasa ambacho kinatokea, sinafahamika kwamba ndio ana spidi kuliko watu wote duniani. Ikishapulizwa tu kipenga cha pi, ananyanyuka anakimbia, unaona zile nguvu zake. Cha kushangaza, akishamaliza mita 100, kama ndio mita 100 ndio ziko hapa ile mstari wa finishing line, unashangaa anaanguka, nguvu zinamuishia. Wengi ndio wanapewaga hapo bendera, kama ameshinda wanampa kidumu cha maji, unaona anakunywa, alafu anaanza kurukaruka, watu wanashangilia. Lakini pale unashangaa nguvu zimeisha, unaweza kusema kumbe Usain Bolt wanasema kwamba ana speed, maana anakimbia tu mita 100. Unaweza kusema kwamba hawezi akakimbia mita labda mita 500 au kilomita 1. Lakini huyo huyo kwenye mashindano ya kilomita 1 unashangaa yumo anakimbia. Unashangaa amemaliza zile mita 100, akishamaliza mita 100 haanguki. Si unaona kwenye mita 100 ameanguka. Unashangaa amemaliza mita 100, amemaliza mita 200, mita 500, mita 700, amemaliza kilomita 1, ndio nguvu zinaisha, anaanguka chini. Kwa hiyo ulivyomwona pale kwenye mita 100 unaweza kusema huyu bwana ni wa mita 100 tu. Hapana, ni kwa sababu akili yake na nguvu yake mwanzoni ilijiandaa kukimbia mita 100. Kwa hiyo akili na nguvu zikianza tena kujiandaa na kilomita 1, unashangaa naimaliza. Kama ni kilomita 2 unashangaa naimaliza. Kuna watu walishajiwekeaga ukomo tu. Mimi nikipata milioni 1 tu inanitosha. Mimi nikishapata, mimi biashara yangu bwana, sina haja kuwa na duka ambalo ni kubwa. Mimi sina haja tu ya kutoka kwenye huu wakala hii ambayo nipo sasa hivi niende kwenye kiwango ambacho ni kikubwa zaidi hapa. Kwanza mimi bwana, mimi nikiwa na wateja wengi, nahisi wengi watakuwa wananitapeli. Sio kwamba watu watakutapeli au kuna pesa utaipoteza, hapana. Ni kwa sababu wewe kiwango ambacho umejiwekea ni cha hapo. Kadri ambavyo unajiongezea kiwango, unapata pia na nguvu ya kufikia kile kiwango kama watu ambao wanakimbia. Kwa hiyo leo unapotoka hapa, nenda uongeze pia kiwango chako ili akili iweze kufanya kazi ya ziada na mwili uweze kufanya kazi ya ziada, uweze kufikia yale mafanikio ambayo unayatamani ambayo ni makubwa. Kuna kiwango ambacho umekoma, umegomea hapo, basi ni kwa sababu wewe ndio kiwango ambacho umekiweka kwenye akili yako. Kwa hiyo toka hapo nenda kiwango kingine ambacho ni kikubwa. Jambo la pili na ambalo ni kubwa sana, ni lazima uwe na mpango mkakati wa kutengeneza fedha. Uwe na mpango mkakati wa kutengeneza fedha. Umeshatengeneza mpango mkakati ile roadmap, akili kichwani, anza kutengeneza mpango mkakati wa kutengeneza fedha, kuwa na vyanzo vya uhakika vya kipato. Kama unatamani mafanikio ya kifedha, ni lazima utengeneze vyanzo ambavyo vitakuwa vinakuletea fedha. Kuna mtu mmoja, mimi ninafanya business coaching.
Nafanya business coaching. Sasa kuna kijana mmoja alinitafuta mwaka juzi mwishoni 2023. Aliponitafuta akaniambia kwamba yeye ana babu yake. Babu yake alikuwa na watoto wawili. Alafu wale watoto wake wawili wana wajukuu, yani babu yake ana wajukuu ambao ni wanne. Na bahati mbaya kwenye watoto wa babu yake mmoja ameshafariki. Sasa yule babu yake alikuwa ana eneo hapo Kariakoo, maeneo ya Fire. Alikuwa na eneo nyumba tu ya kawaida. Wakapata mwekezaji ambaye alikuwa ananunua lile eneo, alafu kwenye kununua lile eneo, mnajua maeneo ya Kariakoo yanavyouzwa bei. Kwa hiyo sasa kwenye mgao sasa wa zile pesa palikuwa kuna pesa ambayo yeye alipangiwa kwamba atapata shilingi milioni 75. Yule kijana alivyonipigia simu, yaani kwanza alikuwa ameweseka, anaanza kuniambia, "Hey Kevin, naongea na Kevin?" Ndio. Naongea na Kevin mwenyewe. Nikasema ndio, naongea na Kevin mwenyewe. Akasema sasa brother, nataka unisaidie kitu kimoja. Bwana, hapa babu yetu anataka kuuza eneo lake, liko maeneo ya Fire, tayari tumeshapata mwekezaji, yaani wako wanamalizia tu taratibu, halafu pesa zitaingia. Mimi natarajia kupata shilingi milioni 75. Kaka, naomba unisaidie wazo zuri la biashara. Nikamwambia haina shida, nitakupatia wazo la biashara. Nikasema lakini itakuwa ni vizuri sana tukionana. Akasema sawa. Akasema ni brother, mimi nataka hii hela niitumie vizuri kabisa. Yaani nataka nifanye biashara, niwe mfanyabiashara mkubwa. Nataka niwekeze zaidi ya milioni 65. Angalau milioni 10 ambayo itabaki nitafanya tu vitu vingine. Nikasema sawa, haina shida. Simu kabla hajapata nini? Hajapata pesa. Ilikuwa mwezi 2023 mwishoni mwishoni. Baadaye imepita kama siku chache kabla ya wiki akanipigia tena simu. Akasema brother Kevin, kesho ndio hela ninawekewa kwenye account. Anatetemeka. Nikasema sawa, haina shida. Wewe ukiwekewa tu pesa kwenye account, tutaonana tu, tutazungumza vizuri. Akasema sawa. Anatetemeka hapo, yani pressure iko juu. Alivyowekewa pesa kunitafuta. Sasa baadaye na mimi unajua mtu akishakwambia atapata milioni 75, unajua hata consultation fee itakuwa ni nini? Itakuwa ni nzuri. Nilivyoona kesho yake hajanipigia, nikasubiri kama wiki moja hivi ipite, nikampigia simu. Nilipompigia simu, kitu cha kwanza akaniambia, "Ha blaza, nakumbuka. Nitakupigia bwana, nimekuja kwanza hapa Zanzibar nipumzike kidogo." Nikasema haina shida. Akasema bwana, yani bwana nilivyoingiziwa hela mimi niliona kwamba nilichanganyikiwa kidogo, nikaona nije hapa nipumzike. Akasema haina shida. Basi ukifanyaje? Ukitoka Zanzibar utanipigia, je tuwasiliane. Baadaye sasa, baada tena ya kama siku tatu hivi, kumbuka na mimi nataka sehemu ya hela yake. Nikampigia, nikaona hapatikani. Nilivyoona hapatikani, nikamtafuta WhatsApp. Nilipomtafuta WhatsApp akaniambia, "Blaza, mimi bwana Zanzibar nimetoka, niliona sielewielewi bwana, sasa hivi nipo Dubai." Nikasema, "Uko Dubai?" Akasema ndio. Baadaye nikamtafuta tena baada ya wiki. Akaniambia, "Blaza, mimi nitakutafuta tu, usiwe na wasiwasi." Akasema sawa. Na mimi baada ya hapo sikumtafuta. 2023 ikaisha, 2024 ikaingia kama mwezi wa 4 hivi. Akanitafuta. Alivyonitafuta akaniambia, "Blaza bwana bwana nimerudi." Nikamwambia, "Hey, vipi sasa tunaonana lini?" Akasema, "Bwana, kabla ya kuonana blaza, yaani zile hela sijui zilikuwa zina majini, sijui ilikuwa ni nini." Nikasema vipi? Akasema, "Bwana blaza, mimi nimeamini bwana, haya hizi hela nyingi bwana ambazo unazipata hizi. Bwana, of course walikuwa wamenunua sasa lile eneo, walikuwa wana asili ya bara la Asia. Anasema hizi hela za watu bwana, nimeamini kwamba huwa zinachuma ulete ndani. Kwa nini wanalitumiaga kwamba zikaaji? Nikamwambia kisa nini? Lakini alivyonisimulia nikagundua kwamba ilikuwa ni mihemko ya kupata pesa. Sasa inabidi ucontrol mihemko yako kabla haujapata pesa. Na njia mojawapo ya kucontrol mihemko ni lazima ujue vyanzo ambavyo unaweza ukawekeza fedha yako. Kama hujui vyanzo ambavyo unaweza kuwekeza pesa yako baada ya kuwa umepata, ni lazima ile pesa yako utaipoteza. Ni lazima ile pesa yako utafanyaje? Utaipoteza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unajua kwa mimi nafanya hii biashara, biashara yangu itakapokuwa nitaongeza kitu gani kingine.
Nitaongeza pesa kwenye biashara yangu, nitawekeza labda kama kwenye M-Wekeza ambapo nitakuwa napata faida kila mwezi, ambayo ile faida kila mwezi na mwezi unaofuata itakuwa inanipatia nini? Ongezeko, au nitawekeza kwenye vitu vingine kama real estate. Ni lazima ujue hivyo vitu mapema kabla hujapata pesa ambayo ni nyingi. Uimili miemko yako, hata kama sio ile pesa kubwa. Kuna watu tu sasa hivi hata ikitokea kwa mfano tungesema labda bwana, leo mawakala ambao mmehudhuria hapa, kuna watu ambao watapata zawadi. Kuna mtu akishapata zawadi huwa hajui hata kuvumilia zile dakika chache. Yaani zawadi ya pesa hajui hata kuvumilia zile dakika chache. Labda kuna ongezeko ambalo amelipata, anaona kama vile kuna vitu ambavyo vinamuita. Dada wa watu kwaga umezoea unavaa viatu vyako hivyo, mosimo zako, lakini kipato tu kikiongezeka kidogo unaona kama vile mosimo ni za kishamba. Kwa kale kipato ambako kanaongezeka ndio unaona unataka kwenda kufuata nini? Viatu ambavyo ni virefu. Dada wa watu ulikuwa kipato chako ni cha kawaida ambacho ni kizuri, unaweza ukafanya matumizi yako yote ya kawaida na baadaye ukawekeza, lakini kipato kinavyoongezeka tu hivi kidogo, unaona kama vile sasa ugali sio chakula chako, wakati bwana kilikuwa ni chakula chako kizuri, umejinenepea kwa ugali wako. Unaweza kuona tena ugali sio nini mzuri, unaanza tena kwenda kwa kwenye restaurant au unaagiza siku hizi online. Kwa namna hiyo hauwezi ukapiga hatua kwenye eneo la nini? Eneo la fedha. Sasa jambo la mwisho, naona muda wangu umenishia. Jambo la mwisho na la msingi kabisa, kama unatamani kupata mafanikio makubwa ya kifedha au kuyaharakisha, ni lazima ujifunze kunetwork. Tunaita nini? Networking. Ngoja niwaambie, deals kubwa kwenye biashara zinapatikana kupitia networking. Mtu ambaye unakutana naye hakikisha anakuwa baadaye ni mteja wako. Hata asipokuwa ni mteja wako, aweze kukusaidia kwenye eneo la biashara. Kuna kitu ambacho wewe unakifanya sasa hivi, au kuna eneo ambalo unatamani ufike, lakini hautafika kama hujapata maarifa juu ya hilo eneo. Kwa hiyo unahitaji tu mtu wa pembeni yako tu, inawezekana tu unamchukulia poa, akwambia mimi bwana hapa ninafanya kitu fulani. Kwa hiyo sasa ni lazima uanze kutafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye biashara yako. Siku moja nilikuwa nimeenda, rafiki yangu alikuwa anafunga ndoa, tukaenda sehemu moja kule Kawe, ni eneo la jeshi. Kuna maeneo, ile eneo la jeshi nadhani ni eneo huwa wanacheza magofu. Mnajua zile gofu wanachezaga sana matajiri. Alafu wanacheza cricket kule, kuna michezo ya volleyball, basketball. Sasa wakati wenzangu wanapiga pale picha, mimi nikaenda kwenye ile eneo ambalo wanacheza cricket, wanacheza zile golf. Nikakutana na mkurugenzi mmoja, siku hizi amestaafu, wa gazeti moja maarufu. Nikamsalimia, alafu nilipomsalimia nikamwambia kitu ambacho ninakifanya. Akasema ah. Akaniuliza swali moja, hivi na wewe umejiunga kwenye hiki chama cha watu ambao wanacheza cricket? Nikamwambia kumbe kuna watu wanacheza kuna chama cha cricket. Akasema ndio, mimi niko kwenye chama cha cricket, niko kwenye chama cha golf, lakini kama ambavyo unaniona hapa mimi nimekaa, wakimaliza mimi nitaenda kuchukua zile yale matennis nitaweka kwenye mfuko nitaondoka, lakini mimi sichezagi cricket. Akasema nimejiunga kwenye kichama kwa ajili ya kupata clients, wateja wakubwa ambao wanaweza wakatangaza kwenye gazeti langu. Akasema watu ambao wanacheza tennis mara nyingi hawa ni ma CEOs, ni ma manager wa makampuni makubwa ambao hasa ndio wateja wangu. Akaniuliza mimi ulivyojitambulisha kwangu, nikajua na wewe umekuja kutafuta watu hapa kwa ajili ya kuwafanyia training kwenye makampuni yao. Sasa kuna kitu kingine ambacho aliniambia, alinidharau kidogo, lakini nikahisi amenisaidia. Akaniambia mimi nilihisi uko serious, kumbe hauko serious. Ungekuwa uko serious ungejiunga huko. Na kujiunga pale kwenye kile chama ilikuwa ada shilingi 50,000 tu. Lakini kitu ambacho nilijifunza kule ni lazima ujifunze kunetwork na watu ambao watakuwa ni wateja wako wakubwa. Ni lazima ujifunze kunetwork na watu ambao wanaweza wakataja jina lako kwenye fursa. Kuna mtu upo hapa leo unatamani baadaye labda kuwa unaagiza mizigo China, labda container, lakini hauna watu ambao wanaweza kukusaidia kutoa mzigo wako bandarini. Hauna hata watu ambao wanafanya usafirishaji wa bidhaa kutoka China. Hauna hata watu ambao huwa wanaenda China. Hauna watu ambao wanafanya biashara ambao unatamani baadaye kuifanya ili unapata taarifa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavihitaji kama mfanyabiashara, kama mtu ambaye una malengo ya kibiashara, uweze kunetwork nao, kesho waweze kukusaidia, hata kama ni kupata taarifa, hata kama ni kukusaidia wao kuwa wateja wako, ni lazima uwatafute alafu uweze kunetwork nao.
Hebu jikague kwenye hiyo kwenye contact zako, ile biashara ambayo unatamani baadaye kuifanya, kuna mtu ambaye unaweza ukajifunza kwake. Wale wateja wakubwa ambao unatamani baadaye kuwapata, ukiangalia kwenye contact list yako, kuna ambao unawaona kwamba hawa baadaye wanaweza wakaja kuwa wateja wangu. Kama hawapo, hakikisha unawatafuta. Unawatafuta kwenye semina kama hizi, unawatafuta kwenye marathon. Siku hizi zipo nyingi sana ambazo zinafanyika. Nenda kule kwenye marathon, ndio sehemu ambapo unaweza kukutana hata na waziri, mnakimbia pale, wanaenda kwenye marathon. Kwanza hata marathon zenyewe sio za kukimbia, ni matembezi. Wakutana na waziri, labda waziri wa fedha, siku nyingi unatamani kukutana naye, anapokeaga DM nyingi. Lakini kwenye marathon ndio unaweza kuwa unatembea naye pale. Kuna maji hapo, unaweza kumwambia waziri, umechoka, hebu pata maji kidogo hapo, mkapiga story huku mnatembea kwenye matembezi. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kunetwork na watu ili uweze kupata taarifa zao na uweze kusaidia kwenye eneo la fedha pamoja na biashara yako. Tumeelewana? Miaka 25 ya Vodacom. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa matatu ambayo yalikuwa na vipengele vyake ambavyo natamani uvifanye. Mimi ninaitwa Kelvin Kibenje, ni mkufunzi wa elimu ya fedha ambaye nimeidhinishwa na BOT, lakini pia ni mkufunzi wa mambo ya biashara. Utanipata Instagram kwa jina la Kelvin Kibenje. Huko nafundisha sana masuala ya elimu ya fedha pamoja na biashara. Lakini kitu kimoja hapo ambacho pia siku hizi nakifundisha sana ni juu ya uwekezaji mpya kutoka Vodacom ambao ni Mwekeza. Siku hizi tena tusisitizi mambo ya kuweka akiba, tunasisitiza kwenye uwekezaji. Kwa nini uwekezaji? Kwa sababu kwenye uwekezaji ile pesa ambayo unaiweka haupati pesa ile ile mwisho wa mwaka, unapata pesa ambayo inakuwa ina nini? Inakuwa ina ongezeko. Kwa mfano Mwekeza, unakuwa unaweka pesa yako, lakini mwisho wa mwaka unapata faida asilimia ngapi? 13, ambao mwaka unaofuata au kadi siku zinavyozidi kwenda au mwezi unaofuata, ile faida ambayo unaipata inakupatia faida nyingine. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita compound interest. Kwa hiyo ni lazima zile faida ambazo tulikuwa tunazipata ugawe kwenye hayo maeneo makubwa matatu. Na eneo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni lazima uwe unawekeza. Ile mifano mitatu ya kwanza ambayo tulitoa, kwenye yule mfano wa yule mtu wa tatu ambaye anawekeza, inakusaidia kuanza kutengeneza utajiri au mafanikio makubwa ya kifedha taratibu. Ulikuwa umezoea kupata milioni 1, kwa kuwa unawekeza, baada ya mwaka mmoja ile milioni 1 inatoka inakuwa ni milioni 1,100,000. Baada ya mwaka ambao unafuata tena ile milioni 1 ambayo ulikuwa umeizoea labda na 100,000 inazidi kupanda, unashangaa ni milioni 1,200,000 labda na 70,000. Unapokuwa unaenda taratibu taratibu, unashangaa baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, wewe sio mtu mwingine tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na mimi tujipigie makofi. Sijaona mtu ambaye amesinzia.
Mmeona nondo hizo?
Asante sana.
Mmekula nondo eh? Sasa wakati anazungumza hapa habari ya matumizi yasiyo lazima, mimi nikawa nawaza sasa sisi tunaoonga tunaingia kwenye kategori gani?
Nashukuru sana. Asante sana. Shukrani, asante sana.